Wewe mama, usiniletee bipolar issues zako. Mimi usiniletee bipolar issues zako. I said what I said and I meant every word that I said unapologetically.
Nyef, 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 nyef. Jamani, pumua.
Nobody is poor. People are not poor.
Uzuri kwa watu wananichukia, hakuna mwenye ako na gari.
Namwambia huyo mama hata yeye when she was our age hakukuwa na gari. Tafadhali. Pengine hata alikuwa kwa kina ndoa akitesekea huko. Huwezi kuwa tu ati wewe ukiambiwa tu ukweli ndio huyo wewe. There is a difference with people who bully you and people who just tell you the truth. Mtu anakuambia tu ukweli, it's something that has nothing to do with bully, nothing to do with insult. Someone tells you the truth and then you call people poor. Mtu anakuambia tu ukweli tu. Yaani ni ukweli tu, hajakutukana, haja kubully, amekwambia tu something that is very truthful, very truthful. Ndio hiyo umeshaita watu poor.
My love, hebu jitahidi kupunguza ushauri kwenye maisha ya watu. Watu wanajua exactly nini wanakifanya.
We are not poor. Sisi si maskini. Brand ambassador wangu maskini. We are not poor. We are just wise to see things that you cannot see at your age. Sasa kuenda umekimbia kwa post zako zote, umenitag everywhere. Umenitag over 50 posts. Unakwanga sawa? Where do you even get all this time? Brand ambassador umaskini. The queen of bipolar. Mimi usikae ni kama tutabiringishana. Wewe. We nitakuhemesha. Naitwa Sally Raget. I'm not your comment section. Sawa? Na I am telling you. Hey, oi, oi, oi. Unadhani uko na time? Unadhani uko na time? Niko na time. Niko na energy. We! Usinijaribu. Do not look like unakaa ni kama unataka kuni kwanza hata tuki take things back. You insulted me when I did not insult you. I did not bully you. I did not insult you. And the evidence iko hapa hivi kwa nini yangu, kwa hapa hivi kwa account yangu. I did not insult you, I did not bully you. And you decided to insult me. Alafu ni wewe unaenda ukijivictimize venye you are being bullied, you are being bullied. Wewe senye unabully mwingine, senye unatukana watu bila makosa. Hakuna kenye mtu amekufanyia, you are just nini. We!
Madam Esther Musila, usipochunga mama, utavunja hii ndoa yako wewe mwenyewe. Na kuona vile bado unaendelea kujibiza. Nilishakwambia madam, eh? Disable the comment section. Hautaona hizo negative comments. By the, you know, wewe ni celebrity. Obvious ukipost kitu expect so many comments, and unfortunately many of those comments ni negative comments. Vitu zinakuudhi. Na hata ukisema I don't care what people say, I don't care what people write. Binadamu ako na limit. One day utasema I've had enough. Wewe mwenyewe utavunja hii ndoa na mikono yako mwenyewe. Hautawezana na hawa vijana kutusiana. Your age does not allow. Wajua madam, you don't know. Wakenya ni dangerous when it comes to attacking each other kwa social media. Ndio maana hata Kenya inaogopwa na nchi zingine. Okay. So many countries in Africa cannot dare Kenyans kwa mambo ya kurushiana maneno kwa mtandao. We are number one in Africa. Sasa kama Afrika ilichoka, walipatia Kenya heshima kwa mambo ya cyber kutupiana maneno. Madam, utaweza wa vijana kweli? Why don't you just disable? Kama huwezi toka kwa social media, why don't you disable the comment section? Because ukianza kupewa nini feedback kama hizi, ukianza kuandikiwa comment kama hizi, how do you feel? Na wewe una, you know you are responding because those things are hurting you. Si ati you are enjoying seeing them, they are hurting you. And one day usipochunga, wewe mwenyewe utaend marriage. I'm telling you.
I've seen the fight that a couple of people are giving Esther Musila pale online at yo, wacha kujibizana na watu, sijui wacha sijui kufanya nini. This is what I would say. What most people don't know is people react differently. How I react to things is not how you react to things. Okay? And for her, the way she reacts to things, akitoa kwa roho yake niyo kureply ama kurespond.
Personally, I've been there. Sometimes I'm there. Kuna mtu anasema kitu ya ufala, niangalie sema huyu anaambia nini, then I will. But now the problem with Kenyans, they never like to be held to account. Mtu anaweza kuja aseme Obinna ni Masai. Then mimi nikuja niseme, mimi Masai? Mimi si Masai. Mimi ni Mkamba. Mimi nilitoka nini nini nini. Wakenya ni nani? Wacha kujiexplain. Mbona una explain, una explainia nani? So Kenyans are gaslighters by default. You see, Kenyans are gaslighters by default. If not all of them, most of them. Like a Kenyan would come and just say something disrespectful, okay? And when they say something disrespectful to you, they expect you to react in a certain way. And if you react in a certain way that they did not expect you to, wanna react because you are reacting on what they did. You get? Your response to what they did is now what they react to. And even you'll see most Kenyans, like right now, a celebrity will be tukanad with someone random. Then that celebrity will hold that person to account na pia amtukane ile proper. Ni nani atanyoroshwa? The celebrity. Oh, unatukanana na watu huku eh. And hamtaki kuona ilianzia wapi. That should stop. Ukienda kwa social media page ya mtu na matusi, vile umekuja ndio venye urudishwe. Aura for aura. Ama aura for aura. Aura for aura. Raura for raura. Luos will get. Ukikuja kama mwenda wazimu nakurudia kama mwenda wazimu. You come as a pig, we meet in the sty. Personally, I support Esther with whatever she's doing. Iko tu sawa. Mtu akikuja vibaya, mrudishe vile amekuja. Hapo nayo kanyaga shingo, maliza. Go to their profile, chambua chambua, angalia ni nini unaweza weka, pandisha. Wakufe huko pia hao na hiyo pressure yao huko. Because people always just think dissing people in the public space is a cool thing because for likes. And I've also seen some people who will diss you. Then when you hold them to account, they will say, "Ah bro, mazee, cheza chini mazee, unajua alikuwa anafanya tu ndio kidogo watu wachangamuke." Watu wachangamuke? You guys don't know what is called cyber crimes. Munacheza sana nayo. Munacheza sana nayo. Watu watakuja watukane mtu watu ka 1000, lakini ni wewe tu comment yako itachukuliwa tu hivi na waambie kuja hapa tukupange. And I've always spoken about this thing many times. Stop doing things in crowds. Majority of watu wako kwa hizo crowds hawana akili and they have nothing to lose. Then wewe uko hapo umekazana. Unatukana mtu, una body shame mtu na mwili yako. First of all, hata the last time ulikanyaga gym hauna habari. Mwili yako ikichukuliwa iwekwe hapo. Oh, you are body shaming me. Oh, yeah. Unaenda unatukana watoto wa watu, lakini picha mtoto wako ikichukuliwa iwekwe hapo, haya. Unatukana bwana za watu ama bibi za watu, lakini bwana ama bibi yako picha yake ichukuliwe iwekwe hapo, ha. Ama tu mtu akiamua tu aseme haya, now let me put my resources on this person. Sasa wacha tu nipigie wakili tufuatane sasa one on one. Tena uwezi. Haya, mtu aseme haya, twende, tuko na magoons. Tuko na magoons. Sasa tutume magoons sasa. Pia uwezi. And you're just looking at someone and like, be careful. Haya. Nyinyi endeleeni tu kutukanana huko online, mnaona mtu mnamtukana. You see someone peaceful and then you're starting dissing. Like, I've never really understood the obsession that some people have with Guardian and Esther na kwa diss. Bro, Guardian is giving you guys hit songs every week. Ako na ngoma tu fulani tu fire. Hananga hata mambo na mtu. Ako huko anafanya tu mambo gym ana go on. Esther ako huko anafanya gym, wanafanya farming nini, she's minding a business, they are in love, it's a beautiful couple. Wewe umekaa tu chini. Yani inakuuma tu that she's living her life, she's happy, that Guardian is living his life, is happy, and so on and so forth. And this one goes on to many other people. Same as Kabuda. I've seen people trying to body shame Kabuda. Bro, Kabuda is not sorry about himself. He's okay. He's happy. He's doing well. Probably he's doing better than you are doing. But wewe umekaa chini unaambia Kabuda, "Oh, Kabuda this." Bro, Kabuda dances nearly every day. Just because he has a big body mass. Oh, unajua Kabuda wewe bwana. Let's be very careful of how we are acting people online. It's 2026, maze.
Na mi by then nilisema mimi saizi nimereduce kuengage na watu one on one, najifundisha kunyamaza. Lakini tule anapita vibaya hivi na nikushike hivi ndani pa, alafu utaona Wakenya, oh, hii kitu kidogo umefunga nayo mtu wa wenyewe. Anyway, story for another day. Tuendelee. Lakini mimi Esther nakusupport, nyorosha venye naenda, akikuja kanyaga shingo. Pia mimi nikipatana nayo kwa comment na kanyaga hiyo shingo ingine, tunasonga tukiendelea. Nayo nayo. Awacho koso kawacho.
First things first, Esther Musila is not a girl. She's an old woman. That's the first thing. Kitu ya pili, tunaweza taka kunyamaza, tunaweza taka kuachana na yeye, lakini kulingana na yeye, everybody else is poor except her, maybe na guardian. Esther, nataka kukuuliza swali moja. Wakenya wanakulanga kwako? And why do you think everybody is suffering? Why do you think that people are suffering? So mtu akikwambia ukweli, they are suffering, they are poor, they don't know where their next meal is coming from. Tunakulaka kwako? Wewe mama mzee, I don't know what is it that you're looking for, but kama ni mimi na sitaki kusikia hizi matusi kutoka kwa watoto wadogo, ningefunga comment section. Lakini wewe, it's like uko na ugonjwa. You are trying to prove a point. Hakuna mtu amekuuliza how much you have, but wewe na kiherehere yako unakujanga TikTok, unaingiaga kwa my inaitwa FYP. Kama singekuwa na kuona, trust me, mimi ningekuwa nimeachana na wewe. I've never followed you, but unfortunately wewe ni kama inaitwaje, mosquito that comes uninvited, and that's why niko hapa nikikuongelesha. Sisi hatukulangi kwako, Wakenya hawakulangi kwako, na sio kila mtu anasuffer, sio kila mtu mwenye hana chakula. Noigua ati you should be concerned about where your next meal is coming from. Wewe, jana nilikula kwako. Ah, watoto natusi wako na mama zao, and trust me, kulingana nao, you are not their role model. You are not. Ati enda utafuta chakula wewe. Mama, relax. We are not suffering. We are not suffering. We are not.
Hapana, hapana. Wacha leo niseme ukweli initoke. Si kwa ubaya, and this is the truth. Hakuna ukweli ingine. This is just hate related, hate speech related. You cannot mind your business, but I can just repeat this. I will say this once and I will repeat it. Esther Musila is right there minding her own business. She has her own love preference. Wewe uko hapa mnamjudge na niko hapa unapendana na mtu mwingine mbaba wa 65,000 years na mko hapa mnajudge Esther Musila just because she is a woman. Wewe uko hapa hivi uko 20 years na unadate mtu wa 75,000 years, hakuna mtu atakujudge. No, as I speak, and I speak for Esther Musila pia mimi, I am 30, I'm turning 35 actually. Nikipata kijana wa 23 years, 24 years hapo, that is my preference. You're just hating her for nothing. Hiyo majibu anawapatia, you deserve it. Mna deserve hizo majibu zote anawapatia, kuwaita maskini, kuwaita hamna gari. No, you're really literally traumatizing this lady too much. Ana mind business yake, anapost mpoa wake, je, mna hate. Na sasa hauna mtu, wewe mwenyewe hata hauna mtu. Uko hapo una date mtu wa nini? Baba wenyewe ako na cholera, alafu mwingine ako na nini? Anagonjeka kwenye diarrhea, alafu mwingine like literally mwingine anatembea na oxygen mask. Uko hapa hivi 18 years unaenda unamfunga oxygen, unampaguza mata, oh. Unamvalisha mpaka diaper, alafu mko hapa hivi mnajudge Esther Musila just because she's a woman. No girls, let's be real. Let's be real. Huyo mtu mwenye anakupatianga pesa ako na miaka ngapi? Maumbwa.
Esther Musila, I'm talking to you, not even advising you. I'm speaking to you. How do you even manage to like cope up with Gen Z? Juu kila time uko tu like unatuchokoza. You don't even have time for you, but unachokoza. Hatuna pesa, hatuna nini, si ni maskini. Sasa alafu you better, whatever you can just talk to us ni kutuambia tuna pesa. Hey, you guys, you don't know how much money Gen Z have.
We are very rich, by the way. Don't see us like that. We are the first generation to own iPhone. Very many of us. So usije kutuambia.
Cheki, haunipendi, hutaki nipende, hutaki nipendwe.
Okay.
Unataka nini? Takataka.
Taka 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 taka, mapepo zinaku.
I think penye imefikia sasa, huyu madam inafaa ashikwe na lazima apelekwe hospitalini. Ni kama she's not okay. Unajua tunaweza kuwa tunamlaumu, we might be on her neck, kumbe hayuko sawa. Kwa sababu sasa huyu hii stage amefikia. Sasa hapo unanitag, alafu sasa mimi nimekuwa takataka. Mimi ni ushauri tu nilikupatia, na kama hutaki kusikia pia ni sawa. Na kama niliongea kitu ikakuuma, nimekununulia spirit. Pin me your location, nataka nikuletee mimi mwenyewe. Esther, eh? I think inafaa upelekwe hosi, hauko sawa. Hapa penye umefikia hata Brufen haiwezi kukusaidia. You need special treatment. You are not okay, mama. Eh. Wewe ni kama uko sawa. Wewe ni kama uko, inafaa ushikwe upelekwe hospitalini. Uende uangaliwe kama hapa uko sawa. Juu mimi naona ni kama uko sawa. Eh. Tunaweza kulaumu, kumbe ni seringo neko chon to wakia. Onego teri uende uangaliwe kama uko sawa. Juu I really doubt kama uko sawa. Esther Musila, naona haukunielewa message yangu nilipokuambia uache kubishana na hawa vijana, hawa Gen Zs, wacha kubishana nao online. Haukunielewa. Uliona ni kama nimekuattack. I'm sorry about that. Kama ulichukulia message yangu kama attack kwako, pole sana. Okay? Pardon me. Pia nimeona unasema you have time na energy ya kujibizana na hawa Gen Zs online. All the best, mama. Kama utawashinda, haya. Mimi yangu ilikuwa ni ushauri tu, lakini kama ushauri wangu pia imekuudhi, samahani mama. It wasn't my intentions to make you angry. Nimeona umekasirika, umenitag karibu kwa videos sijui nne. Alafu mama, si kila mtu anakupa advice hana kazi ya kufanya. Si kila mtu anakupa advice ni maskini. Yes, pengine hatuna chenye uko nacho, lakini we are comfortable. Yes, hatuombi. Mimi I never go live hapa TikTok kuambia watu tap tap. Nashukuru Mungu, inshallah. Alhamdulillah, napata something. Mungu amenijalia ile riziki kidogo napata, I can pay my bills hapa na pale. So when we come to advise you, we are just concerned about you because these kids walifanya mpaka wa former President Uhuru Kenyatta akazima Twitter. Akatoka Twitter kabisa. So kama we uko na nguvu ya kung'ang'ana nao, go on. We wish you all the best. Sisi tuko hapa kuona kati ya wewe na hawa watoto ni nani atachoka wa kwanza. So all the best, na kama nimekukosea mama, pole, sikuwa nataka nikuudhi. Bye.